Naam, last B last born leo Spider akapasuka.
Ya, Spider leo alikuwa kama Batman. Kuna nyakati unajua Spider kwa Kiswahili ndo nani?
Spider.
Ndo buibui.
Bui.
Kuna nyakati buibui kule juu utando ukizidi anashindwa kufanya movement. Sasa leo goalkeeper wa Simba Spider, kuna nyakati goli lile la kwanza ni kama utando ulimzidi kufanya movement. Goli la pili Hamza kila siku tunasema mtulivu, Shemalona anatumia akili nyingi, lakini unajiuliza yaani lile goli la pili amekosea Hamza, amekosea Chemaloni na goalkeeper. Unajua mwaka wa tatu sasa hizi Diarra yuko Tanzania. Tokea Yanga ameanza kudaka yeye Diarra hajawahi kufungwa goli la kizembe la namna ile. Diarra tunamjua wote anakujaga mpaka katikati ya mstari wa uwanja. Lakini Diarra anapanda kwa akili, anamwambia Job sogea hivi, Baka anaenda hivi, Atola anaenda hivi, Mwamnyeto sogea kwa juu. Hata akifanywa counter attack inakuwa ni mwepesi kurudi kuja kuclear mpira. Lakini huyu ndio goalkeeper ambaye kwenye mitandao ya kijamii ameandikiwa makala 20, ndio goalkeeper ambaye tunaambiwa amekuja kuleta upinzani dhidi ya Djigui Diarra. Kama ndio upinzani wa namna ile, huu utakata mapema kwenye mzunguko wa kwanza. Yaani maji na mafuta vitajitenga mapema sana. Yaani hii ndio Simba ambayo mimi naijua. Yaani hii ndio Simba ambayo inacheza wachezaji wakiwa wametimia, hawajanyimwa vibali. Yaani ukisikia Simba anacheza na timu ambayo vibali vimekuja kwa wakati, mwamuzi yuko anachezesha fair, ngumu sana kupata alama tatu. Na bado ni ngumu sana Simba kupata magoli mawili mkoani. Kwa hiyo ukisikia tu Simba amechukua alama tatu mkoani, jua goli moja la papatu papatu au goli moja la mama nibebe kama juzi Mdoe ameweka penalty sehemu ambapo sio penalty wakaweza kushinda. Lakini Simba ni ile ile. Pengine Simba ya msimu jana ni bora kuliko ya msimu huu. Kwa sababu Simba ya msimu jana imeenda michezo karibu 7, haijapoteza, haijaangusha hata alama 2. Lakini huu ni mchezo tayari wa 4 sijui wa 5, Simba tayari ashaangusha alama. Kwa hiyo napata pia authority ya kusema Simba hii sio bora kama ya msimu jana. Kikubwa tusubiri kuona nini kitachotokea, lakini unajua Mungu anazidi kuwaumbua kila siku. Pale wanapopagusa pa Yanga ndo anakuja kuumbuka. Shehe, goli alilofunga Zimbwe la kwanza, Matampi tunaamini ndio goalkeeper bora, ametoka kuchukua gloves, ndio goalkeeper kiongozi kwenye ligi yetu. Kaukechi mpira kauachia Zimbwe anafunga. Angefanya hivyo blaza Yona wa Pamba Jiji jana. Story sasa hizi mpaka sasa hizi tunavyoongea, Pamba ya GSM, Pamba imenunuliwa na GSM, hakuna fair competition bahasha. Sasa niambie, goli la jana nilikuwa naona goli la Max Nzengeli la trend sana mitandaoni. Hii ni bahasha, sijui piga nikupige. Sasa huu wa leo ndo ugomvi ule unasikia ugomvi wa Diamond na Esma Platnumz. Yaani ni ugomvi wa mtu na dada yake. Sasa ndo unapoona Simba amedraw na Coast, akikutana na Prison Team Dume itakuwaje? Akikutana na kina Mbangula itakuwaje? Kwa sababu huwezi ukaiongelea tena Yanga na Simba sasa hizi ukasema akikutana na Yanga itakuwaje. Sasa hizi Simba ni kama mwembe wetu wa nyumbani, tunautikisa tunakula maembe. Sasa hizi story kubwa ni Simba akimfunga Yanga. Kama Yanga tutashinda kwenye dabi ya tarehe 19, mechi itaisha, watu wataenda kulala, itaonekana ni kawaida. Otherwise labda Simba aje atufunge, ndio tuseme sasa Simba amekuja kumfunga Yanga baada ya michezo mitatu mtawaliwa kukosa matokeo. Sasa hii inakuonyesha nini? Hii inakuonyesha standard za hali ya juu Yanga tuliokuwepo. Hapa amesifiwa huyo nani Kamara, lakini leo story kubwa utashangaa anaanza tena kusema Diarra ndio bora. Sasa tutawaonyeshea ipi ni class, ipi ni form. Wamemuongelea sana hapa Aziz Ki amemalizwa kiwango na Mobeto, lakini Aziz Ki ukiangalia namba zake zinatisha. Kuna mtu anamfananisha naye, lakini namuona akiishia njiani mapema sana. Blaza, Azizi ni mchezaji wa ajabu sana. Anaweza asifunge mechi 3 mpaka 4 wala kuassist. Kwenye mechi ya 5 na ya 6 akapita namba zenu wote ambao mlikuwa mnafunga na kuassist kila siku. Trust me, class is permanent, form is temporary. Hao wengine unaona wanafananishwa na Aziz Ki ni wako kwenye form. Azizi akirudi kwenye class yake, kwenye standard yake ambayo tunamjua Aziz Ki, namba zake zitajitenga kama maji na mafuta. Wameongea sana jana ushindi wa 4. Yaani hii Yanga sijui tuwape nini. Tukishinda 1-1 Yanga nguvu zimeisha. Tukishinda 4 tumenunua. Sasa lile goli la leo la Zimbwe na goli la jana la Max Nzengeli. Kama goli la Max la jana ni bahasha, la Zimbwe ni hundi taslim. Yaani ni hundi taslim ambazo unaondoka nazo, unapewa shika, fanya mistakes, tufunge goli, tuondoke. Nadhani ligi inavyozidi kwenda, Yanga ndo tunaukaribia ubingwa wetu mapema sana. Kama Simba amecheza hivi KMC Stadium dhidi ya tawi lake tawi B, itakuwaje?
Kwa hiyo Coastal ni tawi lake.
Ni tawi lake blaza, michezo karibu 20 Simba hajafungwa na Coast. Hata waleo pia hajafungwa, lakini pia namlaumu mwamuzi. Coast leo angeweza kuondoka na alama tatu muhimu. She wanaenda kushambulia, wameshafika kwenye mstari wa kupigia penalty pale maeneo ya penalty. Unamaliza mpira. Trust me, wangekuwa wanaenda Simba na ile draw yao ya 2-2 kushambulia, wako pale. Kuna mawili, kupeleka mpira katikati Simba wamefunga goli, au kusubiri iwe goal kick Amalize mpira. Ila kwa sababu Coast ni timu ndogo, kaamua kuumaliza, wala hakuna kelele sehemu yote. Pengine kama ninavyokuambia, Simba wangeenda kuattack afu akamaliza mpira, kina Kisugu, kina Mzaramo, kina Kmziwanda, ungekuta wameweka vigingi vya waandishi wa habari wanasema muamuzi hayupo fair. Kwangu mimi nasubiri kuona dabi kitatokea nini, lakini matokeo ya dabi nayajua. Otherwise tuende kulinda clean sheet ili Diarra aendelee kuongeza clean sheet. Kwa sababu story sio tena kama ninavyokuambia, Simba haiwezi akatufunga. Yaani kwa Simba hii dabi wanasemaga kuna lolote linatokea, lakini kwa Simba hii ni Yanga amfunge Simba au Simba afungwe na Yanga. Yaani hakuna matokeo yoyote ya excuse. Kwanza nimebase kwenye history, Simba hajawahi kutufunga mwezi wa 10 shehe. Alafu lapokuja tarehe zile witiri witiri 9, 19, 29, ngumu sana Simba kushinda. Sasa kuanzia kwenye rekodi sio upande wake, kwenye kiwango uwanjani sio upande wake. Sasa kama unafungwa vile na nani yule amekuwa man of the match, Abdalla nani anaitwa Hasani sijui Hamisi yule, amefunga goli la kwanza la Coast.
Kutoka Kenya.
Unafungwa magoli yale. Max Nzengeli sasa hizi ndo ana upako wa kutisha. Yaani Max Nzengeli sasa hizi analitaka goli kuliko mpira.
Last born, kwa Simba hii hauwaoni kuwapa upinzani tarehe 19?
Blaza, hakuna upinzani wowote. Yaani hiyo tunaenda kufanya total dominance. Ni title contender versus defender. Kama watakuja kuzuia vizuri, wanaweza wakapata hiyo alama moja. Kama watakuja kuonyeshana ubavu na Yanga, wanaenda kupoteana share. Tena sasa hizi mabango yetu kutakuwa mna hata mfungaji wao. Si jana tumeweka vunja bei upande wao kule. Sasa hizi sasa tunataka iwe sifuri. Wataamua wenyewe ajifunge Kamara, ajifunge Zimbwe, ajifunge nani. Na sasa hizi msimu huu bwana tumeamua. Msimu jana Simba Queens imewapa matumaini makubwa sana. Sasa kesho Yanga Princess inakuja kucheza hapa, tunaondoka na taji, na hata kama tutalikosa ni fresh kwa sababu Kolojike tayari hayupo kwenye hilo kombe. Akikosa kule kwa wadada, akakosa kwa vijana, kwa sababu wale vijana wa under 20 unajua shughuli yao wale wa Yanga. Kolo anaweza.